Viongozi wote, MCA yule tuko na yeye na Deputy County Commissioner ambaye ako na kikosi kubwa ya security katika hapa Makueni County na viongozi wote wale tuko na wao. Mwĩaseo, mwĩaseo ĩngĩ, mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Imbĩtagwa Muthiani na ndi Mũtangwa, ndi wa mbaĩ ya Tangwa. Navikie kũũ kũsũvĩa mbaĩ, twekaa nthĩ nesa na atumĩa, twaneena kũũ Machakos County, twavika vaa Makueni County, tweka ova Ũsyombua, eh? Ĩĩ, twaĩkanĩa na atumĩa ma mbaĩ. Ndathi Kitui County, twaneena nesa piũ, na ndavewa syĩndũ syonthe sya Mũkamba, ndavewa kĩvĩla, ndavewa ũta, ndavewa ndanekiwa ngovia mbega piũ, eh? Na ndanewa yĩtwa mbĩtawa Muthiani, mbĩtawa Muthiani, na ndi wa mbaĩ ya Tangwa. Ũguo nĩ vaa nĩ mũsyĩ piũ, nĩ kũũ nĩ mũsyĩ piũ, na niĩ ndĩ Mũkamba, ndĩ Mũkamba kĩbidio, eh? Kwa hivyo jameni, niko na furaha kufika hapa siku ya leo. Mimi naelewa Kikamba yote, nataka nikuwe marafiki na nirudi hapa tena na tena ili Kikamba yangu iweze kuwa inaendelea kuwa mzuri, lakini hakuna jambo yoyote ya Kikamba mimi sielewi. Ile tu kuongea ndiyo inaleta shida kidogo, lakini najua hii urafiki ambao tunatengeneza na watu ya Ukambani, nitarudi tena na tena ili niweze kujua kuongea vizuri. Nilikuwa nasema nimefika hapa mara mingi, sio siku yangu ya kwanza ama ya pili kufika hapa Wote ama kufika Makueni County ama pale Machakos County ama Kitui County, sio mara yangu ya kwanza ama ya pili. Hata Jumapili nitakuwa kule Kitui pande ya Mwingi North, mahali inaitwa Thagisho, huko ndio nitakuwa Jumapili. Kwa hivyo mimi ni Mkamba kabisa, na nikiwa hapa nasikia nikiwa nyumbani jameni, na naomba tukue kitu moja. Mumenena mambo mengi ambao serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanya na inaendelea kufanya. Na mimi kama waziri ambaye ako katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto, mimi naelewa vizuri na najua ile bidii Mheshimiwa kiongozi wetu wa taifa anafanya. Nataka nirudie tena, na nimesema hii kukumbusha tu all the CEOs of different government agencies, wherever they are, that all government agencies, your time is running up in onboarding your agency to human resource information system. It's a requirement, it's a directive by the Cabinet of Kenya to onboard all the agencies, government agencies, to human resource information system so that government of Kenya can have a single payroll. Ile utapeli ambayo imekuwa inafanyika katika maeneo ya kulipa mishahara and allowances ikome. Kwa hivyo all the CEOs of the different agencies and commissions, independent commissions in the Republic of Kenya, they must be onboarded on human resource information system. And for the CEOs who will not facilitate and take their role seriously, as a government, as a ministry, will take administrative actions. Any cabinet directive must be respected and implemented with precision. Jameni, tunataka pesa yetu ambao sisi wa Kenya kona yote wanatoa kwa serikali itumike kwa njia ambayo inayofaa, na hiyo ndiyo wito wa kiongozi wetu wa taifa kuhakikisha kwamba hakuna pesa ya Kenya inatumika vibaya, na ndiyo maana rais ametoa nchi yetu kwa yale madeni ilikuwa naye, ilikuwa karibu kushindwa na kulipa. Rais akahakikisha kwamba Eurobond imelipwa. Rais akahakikisha kwamba pesa ya kujenga manyumba kona yote ya taifa letu la Kenya inapatikana. Na tukiangalia hapa wote kuna yale ambayo inaendelea, na tunajua vijana wengi wa hapa Makueni wamepata ajira mahali ambapo sio mbali kutoka hapa. Hiyo pesa ambayo wanapata inaenda kwa mifuko yao, inaenda kwa familia zao. Juu serikali ya Mheshimiwa William Ruto inafanya kazi bila kuzingatia misingi ya kisiasa. Hatusemi ati kuna kura haikupatikana sijui eneo fulani, kwa hivyo hiyo eneo haitapata maendeleo. Hapana, tunajua miradi ya maendeleo inaendelea kona yote ya taifa letu la Kenya, na ndiyo maana vile vile serikali imepata almost 10 billion Kenya shilling, 9.7 billion Kenya shilling ya kuhakikisha hii damu ambayo inajengwa hapa Makueni, Thwake Dam, itakamilika kabla ya mwaka ambao tunaenda uishe, na tukifika mwezi wa Oktoba mwaka huu contractor atakuwa amerudi pale Thwake Dam kuhakikisha kwamba inafanyika, inajengwa, inakarabatiwa. Hiyo yote jameni, bidii ni maono na kujituma kwa rais wetu, kiongozi wa taifa, kuhakikisha kwamba watu ya eneo hili ya Makueni County, shida ya maji ya maboma yao na shida ya maji ya ukulima itapatikana, ili because we know as a government in Makueni County, in Kitui County, in Machakos County, it is extremely fertile. Ili ambao tunataka ni kuhakikisha maji inapatikana, mipango ya stima kuweka katika maboma yetu. Tunajua last mile connectivity inaendelea kona tofauti ya Kenya, na vile vile kuna shida kubwa hapa Makueni, pale Kitui na hapa Machakos kwa mpango ya stima, lakini rais anatia bidii kuhakikisha pesa ya last mile connectivity inapatikana na inaenea kona yote polepole, lakini hiyo itakuwa mambo ya kitambo kuanzia mwezi ya 10, mwezi ya 11, juu serikali ya Mheshimiwa William Ruto imetengeneza the National Infrastructure Fund, the fund ambayo itapata 3.5 trillion Kenya shilling. At the moment we have $2.6 billion kwa hiyo fund. Na through the securitization and other market forces or taking advantage of the market, tutaweza kama taifa kupata zaidi ya 3 trillion ili maneno ya stima, maneno ya maji, maneno ya mabarabara, maneno ya ICT infrastructure, serikali iweze kuwa na pesa ya kufanya hiyo miradi yote. Jameni, hiyo ni maono, ni bidii, ni kujituma kwa kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Hawa ambao wameongea, mumeongea maneno mingi. Nimesikia watu ya UDA wanataka hapa mahali iwekwe sawasawa. Hiyo nitapangapanga na viongozi wenu ili tuangalie hiyo maneno tutasukuma namna gani. Kwa hivyo jameni, kila kitu inaendelea vizuri, lakini wakati yoyote inaendelea, fitina kona yote ya taifa letu la Kenya, kuna wale ambao wameshikilia fitina.
Na tunawajua wale wameshikilia fitina, na tunataka tuwakamee kwa sauti, tuwaambie watukome, tuwaambie wakome serikali ya Kenya, tuwaambie wakome Mheshimiwa William Ruto na serikali yake. Hatuwezi kuwa kila siku ni fitina, na sio fitina ya kitu ingine, ni fitina ya kujipenda wao wenyewe. Tukiwa hapa jameni Ukambani, mimi nilisikia kiongozi mmoja wa kutoka hapa akiwa pale Embu ati anasema mimi Ruku nagawanya watu, nagawanya watu. Mimi nataka niseme kwa sauti, Wakamba, Wameru, Wambeere, Waembu, Watharaka, Wachuka, hao wote ni kitu moja, hao wote ni kitu moja, na hiyo ndiyo inaitwa the Great Eastern, the Greater East, the Greater East ni kutoka huko Tonyere kwenda mpaka mwisho ya Makueni huko chini, mahali popote Mkamba yuko. Ndiyo maana wakati serikali ya Moi, ya Kenyatta, hata ya Mheshimiwa Mwai Kibaki, wakati ya kukuwa na counties and quarter ya Makueni and quarter ya Kitui, ya Machakos ilikuwa mahali inaitwa Embu, si ndio hiyo? Na saa hii regional commissioner ambaye anasimamia hapa Makueni, mkubwa huyu commissioner tuko naye hapa, ako mahali inaitwa Embu Town, si ndio hiyo? Kwa hivyo sisi ni kitu moja, na mimi naomba jameni, tuongee kwa lugha moja. Haiwezekani ati tutakuwa tunafuata mtu juu ya chama. We can't continue having tribal parties. UDA is not a tribal party. Ndiyo maana iko huko mahali inaitwa Turkana na utaikuta Makueni. Mimi nataka uniambie Wiper iko mahali wapi inaitwa Uasin Gishu? Wiper iko mahali wapi inaitwa Turkana? Wiper iko Baringo wapi? Wiper iko mahali Garissa wapi? Mnanielewa jameni? Kwa hivyo haiwezekani ati sasa chama ya Wakamba, kwani tutakuwa na chama ngapi katika taifa letu la Kenya? Tutakuwa na chama milioni 1? Kwa hivyo jameni, na chama sio ambaye inakuja kukupikia kwako, chama sio ambaye inaenda kukulipia mtoto karo, ili ambayo inahakikisha kwamba maisha yako inakaa sawasawa ni uongozi wa yule ambaye ameshikilia hiyo chama, na tunajua uongozi wa Mheshimiwa William Ruto akiwa katika chama ya UDA unaguza Mkenya katika kona yote ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo jamii, naomba tushikilie kiongozi wetu wa taifa, siasa ya ukabila tukome, na tunajua haiwezekani wengine ambao wananufaika na serikali ya Kenya wako katika opposition. Mimi nataka kuachia kwamba ile mafuta na magari huyu kiongozi ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka anatumia kila siku ni ya serikali ya Kenya. Mimi nataka kuambia kwamba yale ambayo familia ikiwa na maneno kidogo kidogo aende hospitali, ile pesa ataenda kutumia hospitali ni ya taifa, ni ya serikali ya Kenya. Kwa nini anakataa mtu hapa wote aonje pia matunda ya serikali ya Kenya? Hiyo si ni ubinafsi jameni? Hiyo si ni ubinafsi jameni? Na hiyo si ni kuona wengine kama hawafikirii sawa sawa? Hiyo si ni kuona wengine hawafikirii sawa sawa? Lakini najua hapa Ukambani hakuna wajinga. Wakati ya kukulia wengine kwa mfuko kama njugu karanga imeisha. Wakati ya kukulia wengine kama njugu karanga imeisha. Na tunataka tuseme kwa sauti tukiwa hapa kona ya Makueni, wakati ya kukulia Wakamba kwa mfuko kama njugu karanga imeisha jameni, imeisha jameni. Na mimi nimetoa wito mara kwa mara, Kalonzo Musyoka, fanya kazi na Mheshimiwa William Ruto. Umeona yule ambaye umeshikana na yeye ameanza kuwakoroga pale katika opposition. Alitukana Mheshimiwa William Ruto, Akatukana Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, akatukana wabunge, akawaita tokunia, akawaita ngunda ngotome, akawaita majina tofauti miti, hamuna watu. Atawatukana asubuhi, mchana na jioni. Huyo sio mtu ambao mnaweza fanya kazi na yeye, na ndiyo naendelea kutoa wito, wewe Kalonzo Musyoka, kuja mfanye kazi na Mheshimiwa William Ruto, muunde serikali ya 2027 kuelekea mbele 2032. Hauwezi weka jamii kwa mbalindi miaka nenda miaka rudi, hata miaka yako imeenda. Mimi nikiwa primary school, wewe nilikuwa nasikia Kalonzo Musyoka. Mimi niliingia primary school 1985 na wewe nasikia ulichaguliwa 1983. Kabla uchaguliwe.